Baba, wewe unayestahili, tunakuinua Mungu wetu uliyetuinua sisi kuonekana kama tulivyo. Tunakushukuru Mungu kwa nafasi hii. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ulitupenda kwanza. Tunakushukuru Mungu kwa vile wewe ni Mungu wetu na ni Baba yetu usiyeshindwa na lolote katika maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na siku ya leo tunapokumbuka akipelekwa Kristo hekaluni kwa ajili ya kuombewa ili akaianze huduma. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Umetupenda sana, umetuhudumia Mungu, umetulinda, umetutoa mbali katika utumwa wa dhambi. Lakini leo Mungu, katika kuzaliwa kwako tumezaliwa upya, tumekuwa watoto wako, tumeuona wokovu ambao Mungu tuliusubiri miaka mingi, lakini leo Mungu umejidhihirisha. Asante Bwana Yesu, tunapokwenda kutafakari neno lako, tunakuomba Mungu wetu, wewe kupitia njia ya Roho Mtakatifu ukanitumie kama chombo, lakini ukatangulie kwenye mioyo ya watu wako, ili neno lako ukalifasiri wewe mwenyewe likaweze kukuzalia matunda ya kukupendeza. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu. Tumekuomba hayo, sisi sote tuseme amina na tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kusoma neno la Mungu tena, Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 22 hadi ule wa 32. Nitarudia kusoma Luka sura ya 2 mstari wa 22 hadi ule wa 32. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Kisha ilipotimia siku ya kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliye kifungua mimba naye aitwaye mtakatifu kwa Bwana, wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, ua wawili au makinda ya njiwa mawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia furaha ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani, kama ulivyosema, kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliowekwa tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako wa Israeli. Neno la Mungu. Na tuketi.
Tuimbe ubeti mmoja, wimbo namba 295, Yesu unipendaye. Maana upendo wa Yesu huwezi kuueleza kwa maneno ya kawaida, ila Mungu na Roho Mtakatifu ndiye anayeshuhudia. Yesu unipendaye, ubeti mmoja.
O Yesu nipendaye wako una kimbi ni wewe Bwana, wewe oh akini yafiche uba wako maisha nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu.
Kama wiki kadhaa hivi baada ya kuzaliwa kwa Yesu, katika kuheshimu na kujali maagizo kuhusu utaratibu wa kutakasa watoto wa kiume wanapozaliwa baada ya kujifungua, Mariamu na Yosefu walikwenda Yerusalemu kutoa sadaka ya jozi moja ya njiwa au makinda ya njiwa. Sadaka yao iliweza kuthibitisha kwamba walikuwa, kwa sababu katika utaratibu wa Israeli alikuwa akitolewa mwana kondoo tena aliyenona, lakini sadaka yao ya njiwa kama ilivyoandikwa kwenye Biblia na kwenye mafafanuzi ilionyesha kwamba walikuwa ni watu maskini, ni watu duni, wasiojiweza, ambao wasingeweza kutoa mwana kondoo ambaye kwa kawaida ndiyo sadaka iliyotolewa kulingana na taratibu za Waisraeli. Ukisoma Walawi sura ya 12 mstari wa 8 unaweza ukakupa maelezo zaidi. Ulikuwa ni utaratibu. Yesu anapopelekwa, mwana kondoo hawezi kupatikana katika maisha yao, lakini wanapata njiwa, kwa sababu ni utamaduni kwamba huwezi kwenda kanisani kwa mikono mitupu, hata kama sheria imewekwa kwamba mtaleta kitu fulani ndicho kitafaa kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya kuruhusu mtumishi akaanze huduma. Wao walibeba walichokuwa nacho. Wao walibeba kile walichokuwa nacho. Usiogope kubeba kile, kupeleka kwa Bwana kile ulicho nacho mkononi mwako. Hata kama watu wengine watakuwa na vingi zaidi ya hapo, wewe beba kwa imani, nenda kwa ushujaa, nenda kwa kuamini, nenda kwa kuweka roho yako kwamba mimi nitapeleka sadaka hii kwa sababu ndiyo uwezo nilio nao. Wakati huo huo waliheshimu agizo kwamba kila mzaliwa wa kwanza wa kiume alikuwa mali ya Bwana na alipaswa kukombolewa. Manake alipaswa kutakaswa, kwa sababu kumbuka, amepita kwenye tumbo la mama kibinadamu. Kibinadamu amepita kwenye tumbo la mama ambaye ni mdhambi. Na wakati huyu ameandaliwa, kwa sababu Maria alichukua nafasi, alipewa muda wa kutakaswa na kutakasika, kubeba cha Mungu, lakini akikutosheleza yeye kubeba, bali ilibidi aende hekaluni, makuhani waweze Kumtakasa. Wakati Yesu anafika hekaluni akipelekwa na wazazi wake, Simoni anaimba wimbo uliojaa vidokezo vya Agano la Kale ambao unatangaza kwamba nafasi ya mpango wa zamani itachukuliwa na kuja kwa mwana Masihi. Ndiyo yalikuwa mategemeo sana kwamba Waisraeli wangemlaki sana, wangempokea sana, lakini haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Badala yake mtoto Yesu alikosa hata mahali pa kuweka kichwa chake, akalala katika holi la nini? La kulishia wanyama. Akalala mahali ambapo wewe hauwezi kulala. Akalala mahali ambapo wewe una nyumba nzuri, una mahali pa kupumzika, lakini kwa sababu haikuwezekana, ndiyo maana alikuwa anapelekwa aweze kutakaswa, aweze kubarikiwa, aweze kuona ni namna gani atakapokuja kuianza huduma, basi awe amekwisha pokea nguvu za baba yake ambaye ni Mungu mwenyewe. Ulikuwa ni mpango wa zamani. Simoni anataja mambo matatu ya msingi. Mambo matatu ya msingi yanayovutia kwa Yesu kuyasikia. Jambo la kwanza anataja kwamba katika Yesu wokovu umepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie katika Yesu wokovu umepatikana. Mwambie tena. Si ni jambo linavuta? Si ni jambo lina sound vizuri kwenye masikio yetu? Tena masikio ya ndani, ya rohoni, kwamba katikati ya Yesu kuzaliwa kwa unyonge, katikati ya kulazwa Yesu mahali pasipoweza kulala mtu leo, lakini yeye anatuletea wokovu sisi tusiostahili kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, Yesu analeta nuru. Yesu mwenyewe ni nuru ya ulimwengu, lakini anatuletea nuru, anatuletea mwanga, anatuletea ufahamu wa kufunguka kwamba hakika hatupaswi kuwa chini ya kitu chochote na mamlaka yoyote ya giza. Tunahitaji kuwa kwenye nuru ya Yesu Kristo inayong'aa hata gizani. Bwana asifiwe. Nuru ya Yesu inang'aa kuanzia ndani mpaka nje. Nuru ya Yesu inang'aa gizani. Hebu uliwahi kutembea usiku? Usiku ule unawaza nitakutana na kitu gani? Lakini wakati mwingine ukianza kuimba wimbo namba 295 ubeti wa pili, tuimbe. Hapo unatembea usiku, unawaza nitapitaje? Hapo kuna kichaka, unawaza kuna mtu. Lakini ubeti wa pili unasema ngombe nyingine sina. Tuimbe. Nategemea kwako, usinitupe Bwana Yesu, nipe neema yako, ninakuanda mwenye kuniwe oshali shali aniki o vita vitani wanitosha. Unapokuwa unapita katika mazingira ambayo wewe hauna jibu, hauna chochote cha kufanya, hauna chochote cha kusema, Yesu ni nuru yako. Yesu anaangaza kutoka ndani ya moyo wako. Hata njiani pote unakopita, Yesu anaweka ulinzi wake ili wewe uweze kuvuka salama. Mwishowe, jambo la tatu, Simoni anatabiri kwamba upanga utatoboa roho ya Mariamu mama yake Yesu. Akizungumzia leo tunakwenda kumaliza wiki hii, baada ya mwaka mpya, baada ya hapo Yesu anaingia wapi? Yesu anaingia wapi? Yesu anaingia wapi wa Kristo? Yesu anaingia wapi? Haki ya Mungu. Baada ya hapo, kwa nini Simoni anataja haya maneno? Anajua kuzaliwa kumekuwa kwa furaha sana kwa Mariamu. Kama ilivyo kawaida, mzazi yeyote anapopata mtoto anafurahi, yani tena anaanza kumwekea majina mengi, anasema wewe ni mtoto wangu wa pekee, wewe nakupenda, nakupenda sana. Anamwambia mambo mengi mazuri. Lakini Simoni akiendelea kumwambia Mariamu, pamoja unafurahi, upanga wa Ijumaa Kuu unakusubiri utakapoanza kuumia kwa ajili ya huyu uliyemleta duniani kuikomboa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Upanga utapita. Wewe kama ni mzazi unafahamu ni namna gani ambavyo hayo maneno anaambiwa wakati wao ni wa furaha, lakini anamtadharisha, anamwambia kwamba kumbuka furaha yako, kuna kipindi utalia, lakini mwisho utalia machozi ya furaha akiwa ameukomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Simoni baada ya kumpokea mtoto Yesu toka mikononi mwa wazazi wake Mariamu, alimwombea na kumshukuru Mungu kwamba unabii umetimia. Alimwombea. Usijidharau kwa namna unavyoomba. Maombi ni silaha ya kutuvusha kufika ngambo. Maombi ni njia. Mahali umefika njia panda, omba. Kwa hiyo maombi ni msingi wa kanisa na maisha yetu kama Wakristo. Hatuhitaji kukwepa kwa namna yoyote. Hatuhitaji kukimbia kuombewa na watu wengine. Unahitaji kusimama wewe kama wewe. Kwa sababu Yesu alipokukomboa anakupa cha kufanya. Maombi ni njia. Maombi yana nguvu. Maombi yanaleta tumaini jipya. Pamoja Mariamu anaambiwa Simoni, yana anamaliza yote wakati ambapo amezaliwa, anamwambia wakati utafika. Sitaki kukwambia kwamba Yesu amezaliwa shida zako zimeisha. Unahitaji kuomba. Mwambie jirani yako unahitaji kuomba. Unahitaji kuomba. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza kufanya. Ombeni, kesheni bila kukoma. Omba. Ukifurahi leo, hauwezi kujua dakika mbili itakuwaje. Na watu wengine wamesema maombi ni akiba. Weka akiba ya maombi. Omba kijana ukiwa na nguvu. Upo wakati utafika hautakuwa na nguvu za kuomba. Mnanisikia vijana? Omba wakati ambapo una nguvu za kuomba, wakati una nguvu za kumtumikia Mungu, wakati ambapo wewe una nguvu za kushinda dhambi. Omba, usiingie majaribuni.
Bila kuomba, majaribuni, majaribu na mjaribu yuko nje nje. Anavizia watu wake ili wawapeleke aweze kuwatumia kwa namna ambavyo yeye anataka. Lakini Yesu aliomba. Si unakumbuka aliomba? Sasa kwa nini Yesu aliomba? Tena alifunga siku 40. Akifanya nini? Akiomba. Akiomba. Msichezee maombi. Kuimba tuimbe sana. Kumtukuza tumtukuze sana. Lakini wakati wa kuomba, omba kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuimba tuimbe sana, tumshangilie Yesu. Anainuka kwenye sifa. Yesu anajitukuza. Hata walipompeleka Yesu waliimba sifa. Waliimba sifa. Lakini wakati wa kumsifu lazima tumuombe Mungu atulinde, alinde na njia zetu. Lakini Mungu anamwambia Simoni, anasema Mungu baada ya kufanya huduma yote ambayo Mungu alikuwa amemwambia kuifanya, baada ya kumwombea, baada ya kufanya kila kitu, Simoni anaenda sasa, anaondoka, anasema sasa waweza kumruhusu mtumishi wako kama ulivyo sema. Bwana Yesu asifiwe. Manake aliacha kazi aliyotumwa alifanya na akafanya nini? Akamaliza. Kazi ilibaki kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu. Kwa hiyo kuna watu wanakusindikiza mahali mkitembea, lakini kuna mahali ambapo hawezi kuvuka, akufikishe mahali ambapo unapaswa kufika. Naweza kuwa na watu wengi, msululu nyuma umekuzunguka, lakini hautakufikisha mahali ambapo Mungu anakupeleka kufika. Kwa hiyo kuna wakati wa kusimama wewe kama wewe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako kuna wakati wa kusimama kama wewe. Kuna wakati. Kuna muda. Kuna muda utaondoka kwenye kundi, utahitaji kusimama mwenyewe, kwa sababu ahadi hizi zote tunazipokea kama kundi, lakini zinamuhusu mtu mmoja mmoja peke yake. Ni namna gani yeye atasimama? Muombe Roho Mtakatifu, kwa sababu tunayo hazina ya nani tumuombe aweze kutuwezesha kufika mahali tunakotaka kufika, au Mungu anakotaka tufike. Watu wengi unaweza kusema, unajua sisi tumeokolewa, sisi tumeokoka, sisi tumeokoka, sisi tumeokoka, sisi tumeokoka. Lakini kuna wakati inabidi wewe ndo unajua ushuhuda wako na Mungu wako. Kama kundi tunaweza kusema, lakini moyo ndio unaosema zaidi. Kila mtu anaweza kuona ni namna gani amempokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake. Mungu yule yule alitafuta haki ambayo Mungu aliitafuta katika Agano la Kale ili kuwa ni ile iliyotoka moyoni. Yaani haki ambayo inatoka wapi? Moyoni. Lakini mara ngapi haki za watu zimepindishwa? Mara ngapi? Naweza ukaingia kwenye ofisi ukazungushwa kana kwamba wewe si binadamu. Tumepotosha haki ngapi za wahitaji? Maadamu wewe kuna mahali unafanya kazi, lakini haki ya mtu inapotea. Wakati huo tunasema sisi ni Wakristo na tunampenda Mungu na tunakwenda mbinguni. Ni mara ngapi tumewakatili watu wengine? Yesu amekuja, amezaliwa, anapokwenda kutukamilisha analeta haki kwa kila mtu.
Kwa hiyo haki ya kwanza ni ya Mungu, ya binadamu ni hizi zake utaratibu. Lakini haki ya kwanza ulio nayo ya kuwa hai, inabidi wewe mwenyewe uende mbele za Mungu, umwambie Mungu, nahitaji kuiona haki yangu katika maisha yangu. Mungu anafurahia haki inayotoka moyoni. Mungu anafurahia kuomba kwetu kunakotoka moyoni. Mungu anafurahia utumishi unaotoka ndani ya moyo wetu, mioyo kirindini, kwa sababu Mungu anashughulika na huko zaidi. Anatujua kwa nje, anatujua kwa ndani. Yesu anayetakaswa kuanza huduma, mwambie Mungu usinipite. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Yesu. Tunaambiwa katika nyakati za hali mbaya sana kiroho zilipotokea, Simoni mwenye haki alikuwa amejitoa kwa Mungu na amejazwa na Roho Mtakatifu. Muombe Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Muombe Mungu. Muombe Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Asikujaze Roho Mtakavitu. Ajaze Roho Mtakatifu ili huyo Roho akuongoze mahali popote unakopita. Simoni anasema mambo yalipokuwa magumu, yeye alimuomba Mungu. Usijidharau. Usiseme huyu alikuwa Simoni. Simoni ameandikwa ili atusaidie, ili tuweze kusimama. Simoni ni ushuhuda, na wewe ni mshuhuda katika maisha yako. Lakini katika yote uwe na subira. Uwe na subira, uwe na uvumilivu unapopita katika maisha magumu, unapopita katika majaribu ya mwovu. Usimkane Mungu wako. Simama kwa Yesu. Imani yako itakutetea. Imani ulioijenga kwa Yesu haitaondoka bure. Itakulinda, itakuvusha mpaka unamuona Kristo aliyezaliwa na atakaye kwenda kufa na baadaye kutukomboa kutoka dhambini. Mungu wetu ni mwaminifu. Usijidharau kwa imani ulio nao. Usijihangaishe sana kufikiri nahitaji kufanana na fulani. Mungu amekupa hicho cha kwako, kitumie. Hata kama ni kidogo, punje ya haradali ambayo inatolewa mfano. Ni hicho hicho kipawa ulichonacho, kitumie. Usizike kipawa chako. Mwambie jirani yako, usizike kipawa chako. Mtumikie Mungu kwa namna ambavyo amekuumba, ili umtumikie, ili umsifu, ili umtukuze. Na unapomtukuza yeye anashuka, anajitukuza kwako. Ubeti wa mwisho, Yesu unipendaye, ubeti wa mwisho. Bwana umeniosha na pepo Kutie moyo kwamba endelea kumsubiri Mungu, ukimngoja na huku ukiendelea kuomba. Mara zote watakuwepo akina Simoni wengi ambao wamesimama katika imani. Hata wewe usijidharau, wewe ni Simoni, umesimama katika imani, na ndiyo maana unaendelea kutafuta uso wake. Ulimwengu usikudharau, bali uwe mwaminifu, naye katika yote Mungu atakutendea kile alichokipanga kwenye maisha yako. Amina. Tushukuru. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Tunakuomba Bwana Yesu, wakati ambapo Mungu unaendelea kujifunua kwa mmoja baada ya mwingine, tunaomba Mungu hata sisi usitupite. Utusikie maombi yetu. Tunatamani kubadilika tunapoingia 2025. Tuwe wapya kabisa katika maisha yetu ya kuabudu. Tuwe wapya katika maisha yetu ya kusoma neno. Tuwe wapya kabisa katika hali ya kukutumikia. Tukivuka, tuvuke na wewe, tukuone wewe, tukutumaini wewe, tukushike wewe. Wewe utatufikisha mahali ambapo Mungu umepanga tufike. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.